Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumefupisha samai ili tupate maneno mengi ya mashehe zetu. Tusikilize inshallah na Mungu atunufaishe. Wakati wa alasiri tulipokuwa kule Mavumo, nikimkaribisha Sheikh Kasim na Mudir, niliwaambia ndugu zangu, maana wasikilizaji wenzangu, tuachane na ada ya akhiri zamani, zama za mwisho, kwamba maneno yanazungumzwa mengi sana kwenye vikao kama hivi, kwenye hadhara mbalimbali, lakini hata pia kwenye vyombo tunavyotumia vya usafiri. Kwenye gari unaweza ukakuta kuna video watu wanaonyesha mawaidha, mashehe wanasema, lakini mawaidha yanatolewa, wale walioko mle ndani wana yao, wanafanya mambo yao. Unajiuliza wamewekea nini hii? Au watu wana pikipiki wameweka memory, inatolewa mawaidha au inasomwa Qur'ani, wanaongea ya kwao, kuonyesha kwamba maneno ya dini sasa hivi hayana kazi. Nikawaambia ndugu zangu, tubadilikeni, tuachane na ada ya zama za mwisho. Yakisemwa maneno ya dini, jiweke na wewe ni mhusika. Mungu ameleta Qur'ani kwa ajili ya binadamu wote, amemleta mtume wake kwa ajili ya binadamu wote. Kwa hivyo inshallah niwasihi kwamba tumekata samaa ile ili tupate maneno ya mashehe zetu, hasa kulingana na wakati ulivyo mbaya wa maneno mbalimbali, makelele mbalimbali yanayozungumzwa dhidi ya mambo haya. Kwa hiyo kama mashehe hawajatuzindua, tunaweza kujishtukiza tumeacha mambo kama haya. Sheikh Kasim, watafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kullu alhamdi daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidi rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuondoke baada ya kupata idhini kutoka kwa wazee wetu, tuondoke na maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Madarijus Salikin, sharhi ya Manazil Sairin, anasema ad-dinu kulluhu khuluqun faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fid din. Dini yote hii ya Kiislamu ukiisoma na kuifuatilia utaona ndani inafundisha na kuwalea watu kuwa na tabia njema. Faman zada alayka fil akhlaqi, hivyo basi Ikitokea mtu akakuzidi kuwa na tabia njema, basi fahamu katika dini huyo mtu ana fungu kubwa mno. Kuonyesha kwamba tabia njema ni jambo kubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, Mtume ana sifa nyingi. Hakuna mwenye ilmu kuliko Mtume Muhammad katika viumbe wake. Hakuna mcha Mungu kuliko Mtume Muhammad, na sifa zingine nyingi. Lakini akamsifu na sifa moja, wa innaka la ala khuluqin adhimin, hakika ewe Muhammad uko juu zaidi ya tabia tukufu. Kuonyesha kwamba hizi tabia tukufu hizi ndilo jambo tukufu zaidi katika dini, katika maisha ya binadamu. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, kilichonileta, kilichomfanya Mungu aniumbe mimi Muhammad, anitume kwenu nyinyi waja wake, lengo ni kuhakikisha jambo moja tu, mafunzo yangu yote yazunguke, elimu zote, lakini elimu hizo zilenge kumjenga mtu awe tabia na maadili mema. Somo tunachojifunza hapa, jambo la kwanza, kwamba kila mtu anahitajika awe na dini. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunalojifunza kwamba bila ya hiyo dini, yeyote ambaye hana dini basi pia hawezi kuwa na tabia njema. Jambo la tatu, kwa kuwa huyu mtu hana tabia njema, basi mtu huyu au watu au jamii ya aina hii isiyokuwa na dini, kukosa dini ikakosa tabia njema, basi hawa watakuwa ni sababu kubwa sana kuleta maafa na matatizo katika jamii. Dalili Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Mahallu shahid. Mungu anasema hivi, innal ladhina kafaru, hakika wasiokuwa na dini, wal mushrikina. Shirki ina tafsiri nyingi sana, ila hapa tuitafsiri hivi: wale ambao wanachanganya haki na batil. Niweke wazi zaidi, wale ambao wanyejivisha vazi la dini huku wanafanya mambo ambayo hayatakiwi katika dini, ndo tabia mbaya zenyewe hizo. Wale ambao wanaswali wakitoka kwenye kuswala, zinaa bado ni halali kwao, ndo kuchanganya haki. Huyu ni mushriki pia. Wale ambao tuko nao katika majumuiko ya kidini, lakini wakitoka nje ya majumuiko ya kidini hawajichungi na haramu, hawa pia ni washirikina. Sasa matokeo ya kwanza ya watu wa aina hii, akatuambia Mwenyezi Mungu, Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam. Kwanza hawa wanatakiwa wafahamu wataishi ndani ya moto, khalidina fiha, wataishi humo milele au wataishi kwa muda mrefu kama wamebaki na shahada, huku wanafanya mambo ambayo hayatakiwi kufanywa na mtu mwenye shahada mbili. Mungu hakuishia hapo. Sababu ya kuwafanya waishi motoni kwa muda mrefu au milele, akasema ulaika hum sharrul bariya, hawa ndiyo watu waovu mno, hawa ndiyo ambao wanasababisha jamii ikamomonyoka kimaadili, hawa ndiyo wanaosababisha kwa kuwa jamii imeanguka kimaadili ikaanguka kimaendeleo. Sababu ili maendeleo yapatikane lazima aridhike anayeleta maendeleo, wa huwa Allahu jalla jalalu. Sasa watu gani ambao wanaweza wakawa chachu ya kuleta maendeleo, kuwa watu ambao jamii ikiwatazama inafurahi kuwaona? Mungu akasema innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, hakika wale ambao wameamini wakafanya ndio yaridhiwayo na Allah, hao hum khairul bariya, ndio watu wema, ndio watu bora. Ama hawa wakati na wabaya zaidi ni hawa ambao wanavaa kanzu na mabaibui, lakini ndani ya hizo kanzu kumefichwa Abu Jahali, kumefichwa Abu Lahabi, kumefichwa Ufirauni, kumefichwa uovu wa kila aina, lakini tunaishi nao. Ndio Mungu akatahadharisha. Namalizia, wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatud dunya wadhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi' wa in ta'dil kulla 'adlin la yu'khadh minha ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun. Mungu amelizungumzia hili kundi la kati kwenye aya hii, akawaacha makafiri ambao hawana dini kabisa, lakini tufahamu kukosa kwao dini kumesababisha kuleta matatizo katika jamii. Kwa hiyo ili jamii isiwe na matatizo, watu wawe wenye dini, alafu dini yenyewe pia isichanganywe na vitu vingine. Mungu akasema wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan, ya Muhammad, waache wale ambao wameifanya dini yao ni mchezo na mzaha na pumbao. Wa gharratuhumul hayatu dunya, maisha ya dunia yakawaghuri, wakadhani kwamba kumiliki kwao maisha ya dunia ndipo wamemaliza kila kitu, kwa hiyo hawahitaji dini. Kwa kuwa mtu akitaka gari anapata, nyumba anapata, watoto wake wanasoma Marekani, kiufupi maisha yamemnyokea. Kwa hiyo akaona kwa kunyokewa na maisha hayo hahitaji tena dini, au ataishi ndani ya dini atakavyo yeye. Wadhakir bihi an tubsala nafsun bima kasabat, wakumbushe kwa kutumia Qur'ani, isije ikaangamizwa nafsi kwa yale ya maovu inayoyafanya, wasije wakaangamizwa watu Kwa mabaya wanayoyafanya, pamoja na kwamba wamo ndani ya dini, wanaonekana ni watu wa dini, lakini wanaoyafanya wakiwa nje ya viwanja vya dini ni makubwa zaidi. Wadhakir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laisa laha min duni llahi waliyun wala shafi', haina kwa asiyekuwa Mungu subhanahu wa ta'ala waliyun, rafiki, wala shafi', wala muombezi wa kuiombea, wa kumwombea huyo mtu muovu wa aina hiyo asalimike na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu, hawa ndio watakaoangamizwa kwa maovu walioyafanya. Lahum sharabun min hamimin wa adhabun alimun bima kanu yakfurun. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba hapa duniani wamekuwa ni sababu kubwa ya jamii kupotea, ya jamii kuangamia kwa sababu ya vishawishi vyao, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa na adhabu ya maji ya moto na adhabu nyingine yenye kutia uchungu. Kwa sababu gani? Kwa yale ambayo walikuwa wakipingana nayo katika dini ya Allah. Ndugu zangu, tuweni watu wa kidini sawa sawa, tusichanganye dini na mambo yasiyofaa. Wassalamu alaikum.
Asante habibi, jazakallahu alkhair. Inshallah tunaendelea. Akhi alkarim Sheikh Yusuf,